Assembly. Sisi kazi yetu kama waheshimiwa MCAs ni kurepresent wananchi kwa mambo yao yenye walitutuma. Sisi tulienda kwa bunge tukaallocate shilingi more than 800 million kuletea wakulima mbolea ili wapate mazao mzuri, ili tupate security ya food. Lakini ile maneno inaendelea hapa saa hii, sisi tumepeana pesa ya mwananchi anatoa kama tax imletee mbolea, na ile serikali inatakana imletee mbolea ijali maslahi yake, imemletea mawe kama hii. Hii ni mawe, sio mbolea. Na hii ni kuibia mwananchi, you are robbing the citizen that you rule. Ukiibia mwananchi kwa pesa yako ya mfuko yenye ako nayo, tena anaenda kwa shamba anapata hasara. This is double. Hii ni kuonyesha kwamba serikali inatakana ijali mwananchi, inamuibia pesa yake ya mfuko, tena inafika kwa shamba, tena inamuibia mazao yenye anatakana atoe, kwa sababu hatapata chakula kwa hii mawe yenye ametumia kama mbolea. Ikifika wakati wa oversight, sisi tuko hapa, mwingine atasema ni siasa. Hii hata si siasa, hii ni wizi mtupu, kwa sababu sisi tuko hapa kusimamia wananchi tukisema procurement ilifanyika vizuri na wameleta mbolea, na hii mbolea ndio inufaisha mwananchi, na hiyo mbolea imekuja pia inalipishwa bei ya juu zaidi, 1340, 1940, 1920.
1920.
Hiyo ni serikali kuu ina difference kubwa na bei ya mbolea ya serikali ya county, a difference of 1000 shillings and plus. Hiyo ni kuonyesha kwamba sisi hapa tunapea wananchi na mbolea ya kwa bei ya juu kuliko national government, na hatuwapatii tena hiyo mbolea, tunawapatia mawe.
Mawe.
Mimi nataka wananchi wenye wako hapa na serikali kuu yetu iko hapa, OCPD wetu wako hapa, DCI wetu wako hapa,
Forensic.
forensic wako hapa. Hii sio siasa, wameona ile kitu inatendeka hapa, na hii kitu iko across the county. Tunataka wananchi wetu watukufu, wale wenye wako na shida kubwa sana, ile mbolea walichukua warudishe na wapewe pesa yao,
Pesa. Yeah.
na hatutaki washurudishwe. Na sisi kama waheshimiwa tunaenda kukaa chini, tunataka kujua hii procurement ilifanyika namna gani. Tunataka kujua ni contractor gani ama tenda gani ilipewa nani kusupply hii mbolea ya mawe, na tunataka kujua kama pesa yenye tuliallocate na ni tax ya wananchi wanatoa imefanya kazi ama haijafanya kazi. La si hivyo, mtu ataenda nyumbani,
Yeah.
na hatutaki kujua ni nani. Mtu ataenda nyumbani.
Nyumbani.
Kwa ile line ya investigation yetu tukienda nayo, tukipata mtu yoyote hapa katikati amepana shortcut, anaibia wananchi, sisi kazi yetu ni kudunga sheria na hiyo sheria itampeleka nyumbani.
Nyumbani.
Hatutaki kujua ni nani. Hata kama ikifika hapo juu, hatutaki kujua ni nani. Tutapeleka mtu nyumbani. Na wananchi mwanze kuona saa hii. Hii maneno yenye mnafanyiwa hapa, sisi kama wananchi mwenye mmetutuma, tukirudi tukiwaambia huyu mtu si mzuri, huyo si mzuri, kulingana vile tunafanya kazi, mfuate ile tunafanya, na ikifika hata 2027 tukifanya mpate njia fulani, mtu aende nyumbani.
Nyumbani.
Tunasikizana?
Yeah.
Kwa hivyo hii mtu asiwatishe, sisi tutasimama na tuko hapa kama MCAs 10, tumekuja hapa kukimbia haraka, tuko Chimuche Ward. Hata kwa ward zetu tunaenda kuangalia, tumesema wasimamishe kupeana mpaka tufanye nini? Tuhakikishe tufike huko. Na waheshimiwa wenye wako hapa wamejionea wenyewe. Hii ni kitu tunaonesha tu kwa mkono kabisa, mnaona hapa mawe kabisa.
Mawe kabisa.
Hii ni mawe, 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 mawe.
Kabisa. Mawe.
Haiwezi kutengeneza kitu chochote.
Si ya siasa hiyo.
Hiyo sio siasa, hii ni mawe. Mtu asilete upusi hapa, wananchi wanaumia. Kwa hivyo niko hapa na waheshimiwa, kila mheshimiwa atatoa ujumbe wake, ionekane kwamba sio kitu ime